Sisi Jukwaa la Wahariri Tanzania leo tumetoa taarifa kwa vyombo vya habari tukieleza kusikitishwa kwetu na kauli iliyotolewa na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, ambaye ni msemaji mkuu wa serikali, akidai kwamba mswada unaohusiana na masuala ya sheria ya habari na sheria nyinginezo imeshindikana kuingia bungeni kutokana na shughuli nyingi za bunge. Kwanza niseme inawezekana mkurugenzi amejielekeza vibaya, kwa sababu sisi tuna uzoefu wa bunge na tunajua taratibu za kisheria. Mswada huu ilikuwa uingizwe bungeni usomwe kwa mara ya kwanza, ambayo wala haihitaji nafasi ya kujadiliwa. Wabunge wawekewe kwenye pigeon hole, alafu wachukue ule mswada waende kusoma wakiwa majimboni, ili wakirudi kikao cha bunge kinachofuata wapate fursa ya kuujadili. Sasa yeye kutufanya kwamba sisi hatujui kinachoendelea, kwamba shughuli zimekuwa nyingi za taarifa za kamati za bunge, ambazo zile taarifa za kamati za bunge hazihusiani kabisa, kwa sababu kusoma mswada kwa mara ya kwanza ni mwanasheria mkuu kutangaza katika gazeti la serikali, lakini sio tu kutangaza katika gazeti la serikali akaupa namba, unasomwa asubuhi kabla ya kikao kinapoanza, mara kinapoanza, na inatumia dakika moja au chini ya dakika moja kusoma mswada. Inawezekana kwamba kwa sababu walitaka kuingiza bungeni kupitia sheria, marekebisho ya sheria ndogo ndogo, miscellaneous amendment, kwamba baadhi ya sheria zilikuwa hazijakaa sawa, lakini kama hazijakaa sawa, kwa kawaida utaratibu inasomwa kwa mara ya kwanza. Wale ambao wanadhani kwamba haijakaa sawa wanapata fursa ya kuangalia vifungu vinavyobishaniwa, wanapata fursa ya kuzungumza na wajumbe wa bunge, wajumbe wa kamati husika, na pale wanafanya marekebisho yanayotakiwa. Kwa hiyo inasaidia sasa bunge kufika mahala likaja kujadili likiwa linafahamu kila kitu kinachoendelea. Sasa sisi tumejitahidi sana kama Jukwaa la Wahariri na wadau wengine kwa muda wa mwaka na nusu sasa tangu Mheshimiwa Rais alipoelekeza kwamba tukazungumze, kwamba tumeendelea kuwa wanyenyekevu, tumeendelea kuwa watiifu, tumetoa ushirikiano kwa kiwango cha kutosha, lakini kauli iliyotolewa juzi jana na mheshimiwa na msemaji wa serikali akisema tu jambo letu limesogezwa Aprili, taarifa zimekuwa nyingi. Haiwezekani, kanuni inataka kwamba isomwe kwa mara ya kwanza, hakukuwepo swala la mjadala. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo haikubaliki wala haipo, isipokuwa tunachosema kwamba kwa kuwa Mheshimiwa Rais alisema mkishindwa kuelewana basi msisite kurudi kwangu, tunaomba atupe nafasi turudi tumueleze. Maana tumeshuhudia wakati wa mjadala tuliona wapo maafisa ambao walikuwa hawataki kabisa baadhi ya vifungu viguswe, wanataka vibaki vilivyo. Kwa mfano kifungu cha 9 na cha 10 ambavyo vinampa mamlaka mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo kuwa mlalamikaji, mwendesha mashtaka, mtoa hukumu na msimamizi wa hukumu iliyotolewa. Hii haifanyike hivyo kwa taaluma nyingine. Ukiangalia taaluma nyingine, iwe sheria, iwe ugavi, iwe udaktari, iwe uinjinia, bodi zao au mamlaka zao zilizoundwa, mabaraza yao ndiyo yanayoshughulikia kesi zinazohusiana na tasnia, zinazohusiana na taaluma husika. Lakini sisi kwa nini ishughulikiwe na mtu mmoja, ili hali kinaundwa chombo kinachoitwa Baraza Huru la Habari Tanzania ambalo lingekuwa na jukumu ya kushughulikia hayo mambo? Kwa hiyo tunasema bado tuna imani na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kwamba Mheshimiwa Waziri amepambana sana, amelisukuma sana hili suala kutoka huko mwanzo mpaka hapa lilipofika, lakini inawezekana wapo wajanja waliomzidi nguvu, kwa sababu yeye mpaka saa ya mwisho alikuwa naye akiamini kwamba swala hili litaingia, mswada utasomwa kwa mara ya kwanza. Na sisi tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Waziri Nape tukiamini kwamba kama alivyolisukuma tangu mwanzo ataendelea kushirikiana na wanahabari kulisukuma mpaka lifikie mwisho. Hapa tunachodai ni haki ya uhuru wa vyombo vya habari utakaowezesha haki nyingine kupatikana, utakaowezesha uhuru wa kutoa mawazo, utakaowezesha demokrasia nchini, utakaowezesha uwajibikaji. Kwa hiyo katika hali hiyo, Jukwaa la Wahariri Tanzania linaposema kwamba linatafuta uhuru wa vyombo vya habari, si kwa sababu ya wanahabari peke yao, ni kwa sababu ya maendeleo ya taifa letu. Tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kugombania fito.